Dhidi ya Singida Black Stars Choose kutokea kule mkoani Singida kumalizika hapa. Tupe maoni yake kwa kile ambacho kimejiri. Mchungaji, habari za sasa hivi?
Mungu ni mwema sana.
Hongera kwa matokeo,
Tunamshukuru Mungu sana siku ya leo.
alama tatu ngumu fulani hivi leo.
Sio ngumu kidogo tu, zilikuwa ni ngumu kweli kweli.
Ngumu ulianzia wapi kwanza?
Ngumu imeanzia kwa sababu jamaa wako vizuri. Hii mechi usipoangalia mechi ilikuwa inaenda sare hii. Mechi ilikuwa ni ngumu mno. Ni mechi ambayo ilikuwa ni tight. Ilifikia hatua kocha akabidi kufanya yeye atoe striker aingize beki, ili mradi alinde goli.
Mlizidisha maombi sana.
Kwa hiyo ni mechi ilikuwa tough, si nyepesi. Bahati mbaya, bahati nzuri Simba anapewaga mechi ngumu. Mechi za Simba sio mechi nyepesi. Tuliona Yanga alipewa wachezaji ambao waga sio first 11. Lakini sisi mechi zote tunapewa sisi wachezaji ambao wale ni first 11. Kama ulivyoona timu imeenea. Na leo Simba bila kujikaza mechi inakuwa inaenda sare. Kuna swala la penalty ambayo inalalamikiwa, ulivyoona. Matukio mawili ya penalty ambayo inalalamikiwa. Lakini ukiangalia sana ubora wa Simba ndio umeivusha. Kwa sababu jamaa dakika za mwisho alikuwa na pesi, mimi mpaka nikashika kichwa nikasema hii hali hii sio nzuri. Yaani nianze kuomba tena. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Mtu asikudanganye kwamba Singida ni wepesi. Singida ni ngumu na matokeo leo tumeyapata kwa ugumu, hatukupata matokeo kwa urahisi zaidi. Yeah.
Ina mechi imechujua kwa ugumu kutokana na mechi iliyopita fainali, labda wachezaji wana ugumu ama ni Singida wenyewe wana ubora ndani yake.
Singida ni bora. Singida wakicheza full ni timu bora. Hata ile mechi ya wetu tuliocheza kwao, nao ilitusumbua, tulishinda kwa mbinde. Hata hii mechi ya leo umeona tumeshinda kwa kazi. Yaani ikafikia hatua tuanze kulinda goli. Sasa unalinda goli ili usio kupoteza pointi tatu. Ndio kilichotokea na imefanikiwa. Hizi mechi za ligi kuu dakika hizi ni ngumu zaidi kwa sababu kuna wengine wana maintain wasishuke, mwingine anataka a maintain awe katika ile zile 4 timu nne, mwingine ana maintain yeye awepo tu. Kwa hiyo mechi zilizobaki zote ni ngumu, hakuna mechi nyepesi. Na bahati mbaya au bahati nzuri, sisi mechi zetu hakuna mechi ambayo imekuwa nyepesi. Zote ni ngumu kweli kweli. Sisi ni kama watoto yatima. Mechi zote hakuna ambayo sisi tunasema tunabebwa au kusema kwamba tunawekea watu ambao hawachezi. Mechi zote zote ni tough kama mlivyoona leo. Leo ilikuwa ni jasho na damu. Dakika za mwisho mimi nikasema mwalimu labda aongeze na beki mwingine ili goli sio ikarudi. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli ndugu zangu. Leo tumepata point tatu ambazo sio za masiara, tumepata point tatu zile za zenyewe. Simba leo ndio kapata point tatu zile zenyewe ambazo wamecheza na istahili kupata point tatu. Yeah.
Jonathan Sowah umemuona nyota ambaye ameingia dirisha dogo na amefanya vizuri na amewasumbua sana leo.
Sio yetu, hata ule Mkenya.
Pia
Yeah, yani timu nzima ni kwa jumla. Wewe unaona makosa aliyofanya Kamara na mwenzake. Kidogo tugharimu kwa sababu ni wale jamaa wanajua kupress, wana press kama wewe timu yako au beki yako ni mama wanakuja wana score na kwa goli.
Chamo.
Kwa hiyo leo kilichofanyika ni kwamba hakuna mpira kwa unazagaa. Mipira yote ilikuwa inahamishwa ili tuweze kupata point tatu, kwa sababu siku ya leo muhimu ilikuwa ni point tatu na Simba imepata point tatu siku hii ya leo. Yeah.
Mchungaji, kwa namna ambavyo umekiona kikosi cha Simba kwa ushindani ambao Singida Black Stars wameutoa, pengine inaweza ikaakisi nini kwenye mechi ya pili, kwa sababu watu wao wenyewe wanachoamini kwamba mchezo wa pili, mchezo wa nusu fainali, ni kwamba wao wanaweza kwenda kupata matokeo kwao.
Hata hiyo mechi ya pili sio nyepesi, ile ya Jumamosi. Tena tujipange tena kwa sababu tumetoka kwenye finali A, tumetolewa. Hii ya leo ilikuwa finali B. Mpira leo umepigwa, nyinyi msiangalie hivyo. Wale jamaa wako vizuri. Hata hiyo mechi ya Jumamosi tena tujipange tena. Sio kazi nyepesi. Tujipange na mwalimu aje na plani mpya na kusababisha tushinde mapema, lakini ni mechi ambazo za Singida ni ngumu sana kwetu. Maana sisi tunaikuwa full tofauti na Yanga. Yanga ikifikia unaambiwa hawa wanaumwa, hawa wanauzuru, hawa si wanapata gani, lakini Simba anakuwa full mkanda. Leo tumekuwa full na Simba kapata matokeo siku hii ya leo.
Mukwala anazidi kuonyesha kile ambacho mlimsajili nacho, ameendelea kufanya vizuri. Tupe tathmini yako kwa namna ambavyo umemtazama, ukiongezea pia Joshua Budo Mutale ambaye pia naye ameendelea kuwa bora kwenye hizi mechi za mwishoni mwa ligi.
Sio yetu. Wachezaji karibu wote. Mtu ambaye naona anaelewa naona ni Ateba. Wachezaji wote naona sasa hivi wanarudi kwenye viwango. Hata huyu Budo sio anaitwa Budo, dakika za mwisho, dakika za jioni kabisa ndio anataka kutuaminisha kwamba yeye ni mzuri. Sasa hii ni shida. Mwalimu anapewa wakati mgumu sana. Dakika za mwishoni kusema kwamba utambakisha mtu kama yule ni kazi kubwa. Pili, huyu bwana kutoka Uganda anachoonyesha ndio kile ambacho tunataka kumsajili. Ni mtu ambaye ni msimu wake wa kwanza. Tukiendelea msimu wa pili atafanya vizuri zaidi. Striker ni bonge la striker. Mko na bonge la striker. Hata Budo naye karudi, tunategemea watu kama hata achwa na Simba sababu mwalimu ana plani zake. Nyie mnaweza kumuona hivyo mwalimu mwingine akamwona yeye si kama unavyoona huwa. Au wapenzi wa Simba kama hamuelewi, lakini mwalimu anamuelewa kweli kweli. Mpaka dakika za mwisho tunapiga kelele.
Wewe unamuelewa umuelewi?
Mimi huwa kwa ujumla mimi huwa mimi simuelewagi. Lakini mimi sio kumuelewa, lakini ndio hivyo. Kuna sana anaibeba timu lakini sio kumuelewa kwa ujumla. Ahoua. Kama leo umeona kachoka kweli kweli. Mwalimu bado anataka aendelee. Mpaka dakika za mwisho wapenzi wanamwambia mwalimu mtoe, ndo akaja kumtoa. Kwa hiyo mwalimu naye ana mapenzi yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu mtu astahili, lakini mwalimu anaona kwamba akiwepo Jean Charles Ahoua anambeba katika timu yake.
Kwa hiyo Mukwala anachoonyesha ndio kila kitu ambacho Simba wakihitaji ambacho walimuita yeye wakamsajili. Hata Budo yule tuliyemwona kipindi kile ndio tunamuona hizi mechi tatu za mwisho hizi akifanya vizuri zaidi.
Mchungaji, tumeona baada ya mchezo, katikati ya mchezo mashabiki mkoa mnaimba tunawataka wananchi, tunawataka wananchi. Ni kweli kwa kikosi chako, kwa jinsi ambavyo umekiona, ni kweli unawataka wananchi?
Yanga hawana pa kukimbia. Watu kukwepa kwenye NBC kwa sababu tarehe 15 hawaji ng'oo, vile vile hawatakuja. Ila CRDB tutaonana. CRDB hiyo watakubali. Ila hawaji na wana sababu za msingi kwa nini hawaji. Hiyo tarehe 15. Na kweli Yanga hawatapeleka timu. Nisikize mimi, Yanga hapeleki timu tarehe 15. Sisi mimi ninavyojua, sisi tutaingia uwanjani tutapata point 3. Ndio itakachotokea.
Unadhani mtani anaogopa nini sasa kwako wewe kwa sasa hivi, kwa jinsi ambavyo unakiona kikosi chako?
Yanga kuna vitu wanaogopa vitu viwili, nyinyi mjajua. Kwanza kabisa kabisa ubora wa Simba walionao. Yanga magoli hataki kudhalilika ujue. Anataka baki na rekodi yake ile ile kwamba kamfunga mtani mara 4. Na tarehe 15 timu apeleki. Nisikize mara apeleki. Huyu tutakutana labda CRDB. Na kesho kutwa tukishinda tutakutana naye finali. Lakini swala NBC Yanga apeleki timu. Mimi nawajua Yanga. Washasema hivyo, wamesema timu haitaenda. Kinachotokea hapo ni kwamba Yanga atanyang'anywa pointi 3, Simba atakuwa bingwa. Na bingwa wa NBC mwaka huu ni Simba. Ndio itakachotokea. Lakini NBC na CRDB Yanga atapeleka timu. Sasa hapo tutaona sasa ubora kati ya Yanga na Simba, nani ambaye anaweza akachukua ubingwa.
Watani wenu wamegeuza kuwa wiki hii ni wiki ya masimango, na nafikiri umetazama na umeona namna ambavyo wanasherehekea, namna ambavyo RS Berkane wameweza kuwanyang'anya ama kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine hii ambayo tukio ambalo limetokea, huoni ndio linawatia nyie hasira kuelekea kwenye mchezo wenu wa Singida Black Stars kuitaka fainali ya kombe la shirikisho ya hapa ya Azam Federation?
Upinzani lazima uwepo. Bila upinzani, bila kutaniana, huo sio mpira. Ile kununua jezi kufanya nini, wanawakasirisheni ninyi ili mfanye vizuri zaidi. Hii ni vitu vya kawaida. Hata ukienda Morocco kule, Raja Casablanca, Wydad ni hivi hivi tu. Umeona hii sehemu zote hii ni kawaida. Kwa hiyo mtu wa Yanga anapofanya, mimi wala mimi simkatai. Mimi nitamkataa tu mtu ambaye yeye havai anavaa jezi ya Simba, alafu yeye anakuja kutokana na Simba. Huyo mimi ndo namuona kwamba huyo hafai.
Ndani ya wiki mbili mlikuwa na mashindano matatu mnagombea kwenye fainali ya kombe la shirikisho, ligi kuu ya NBC pamoja na CRDB. Sasa hivi mmebakisha makombe mawili. Kati hayo mawili, huenda mkipoteza makombe yote mawili mtakuwa mnajilaumu sana msimu huu.
Ah, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Tupoteze makombe yote. Mimi naona makombe yote tunayabeba. Kama hili si Yanga haji. Mimi na uhakika Yanga si Yanga hatuji ng'o.
Akija na
Yanga haji ng'o. Yanga ishasema haji, mimi namwamini. Yanga namwamini haji ng'o. Hilo kwanza tunalo la kwanza. Sisi tuhangaikie CRDB. Ile la kwanza ile Yanga haiwezi kuja. Mimi najua haiwezi kuja. Yanga ana uongozi thabiti. Lao wakishasema alirudi nyuma. Kwa hiyo Yanga mwaka huu ameamua kutupa ubingwa. Yeah.
Kwa maneno hayo ina maana ikitokea mmepoteza mechi hata moja.